Sio eh?
Ah, maana naona upo tofauti na wenzio, mbona yule mwembamba, huyu ni mwembamba, wewe hapo ulipo umeenda hewani. Sasa inawezekana pengine wewe utakuwa unakula nyama za watu. Au mkitwaga vile vitu ndio unavitafunaga wewe mwenyewe.
Kuna mazoea mengine natakiwa tufike tuwe na mpaka sasa.
Basi basi bwana, basi. Unajua bwana sifa hizi. Samani bwana.
Watu tunakuwa tumeamka siku ipo vizuri. Tunajua kabisa kwamba tumefanya kazi zetu saizi. Huwezi ukajua hapa mimi nina mipango gani au tumekaa hapa tuna plani nini, tupo tunaandaa vitu gani. Umetoka tu huku unaanza kutujoki joki na kauli zako mbovu mbovu. Nisije nikakugeuza hapa kitu chochote kile.
Ah, lengo brother ni kwamba yani shida yangu bro, yani shida yangu. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Eh?
Jina lako yani jina lako au lakini masuala ya jina tutajuana kwanza. Bro, sikia.
Mimi naitwa Kanyamoto.
Kanyamoto.
Eh.
Ah, bwana sorry bwana. Unajua sifa nani sifa zitasumbua. So lakini brother naona da hata kitete kimenishika hapo bwana yani. Natetemeka mwili mzima. Tuna kamera pale bro. Watu wengi itakiwa kujua. Hebu tazama kwanza kamera ile bro ile pale. Nataka watu wengi wajue kwa manyewe ni mnafanya kazi
nini. Sisi tunaangalia kazi. Mtu afanye kazi basi amalize kazi. Mtu anapofika hapa tunaangalia bwana huyu ana shida hii na hii. Hata bila kusema sisi tunajua kwa sababu sisi ni wataalamu. Kama mimi ulivyofika tu hapa nikajua na mapungufu ya akili. Lakini moja kwa moja itakiwa tupitilize kukupa dawa, lakini umekuja kama mtangazaji tunashindwa tutaanzia wapi. Lakini kitu ambacho hapa ningeweza kukufanyia kitu chochote kile ningeweza.
Bwana sorry brother, usinichukie sana. Bwana kijana, mambo vipi bwana? Bwana naona bwana mganga, mambo vipi?
Safi safi.
Naona mko poa.
Tuko poa kama unavyoona, tumetulia hapa na kiongozi wetu. Mimi ndo mdogo katika wote.
Ah, sasa manake ni kwamba nawe mwenyewe unajua kabisa masuala ni utibabu na nini, masuala ya matibabu, uchawi uchawi, na wewe mwenyewe unaweza kuwa mwende, manake ni kwamba umejifunza kabisa, ni una uhakika kabisa, ni manake una uhakika, ni una uhakika.
Naweza nikasema najua kwa sababu gani nipo na viongozi wangu hapa. Kitu nikifeli kidogo naweza nikaenda hapa kwa blaza, lakini kiongozi wetu kabisa kama unavyoona ametulia hapo, lakini Ndio nimekamilika.
kwa umekamilika. Sasa nikisema unitibu unaweza kunitibu?
Ndio nakutibu. Haiwezi kushindikana kwa sababu unakuwa umefika sehemu husika. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia.
Sasa bwana, yani hivi ninavyoongea bwana, mimi bwana na pepo.
Una pepo?
Eh, kwenye mwili wangu mimi na pepo. Unajua pepo gani?
Ndio, ongea tu.
Bwana, pepo langu bwana mimi napenda sana wasichana.
Kweli eh?
Yani mimi bwana sipendi kuona ni mtoto wa kike mmoja amevaa nguo fulani yani ambayo imenivutia, basi mimi nakufa kabisa yani, nakufa kabisa yani.
Ya, kwa unataka tukusaidie au unataka aje? We lete mada.
Eh, yani unisaidie wewe mwenyewe hapo alipo. Weka yani fanya mfano tu, yani mfano tu, yani mfano. Ila mimi sina hela sasa hizi. Fanya tu mfano unisaidie. Nikiona kama kweli mimi sipendi sasa hizi wanawake, nitasema labda nitasema wenyewe waganga ni kweli.
Kwa hiyo wewe kwa kiufupi hautuamini sisi, si ndio? Kwa sababu gani? Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kupata tiba. Kwa hiyo ukianza kutuambia maswala ya kuwa hauna hela, sijui utibiwe nini, tutakuwa hatukuelewi kabisa kiongozi.
Bwana mtazamaji, hao watu bwana wako serious kinoma. Huyu bwana jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Kanyamoto.
Ah, mbona amekaa kizembezembe?
Hamna, hajakaa kiuzembe uzembe kama unavyoona. Mimi ndo mdogo akifuata huko. Kama wewe muamini labda mjaribishe, labda umekuja na uchawi wako.
Ah, tujaribu mimi na yeye, unasemaje?
Haina noma, yupo fresh, mimi namuamini, ni ndugu yangu ambaye nimeishi naye sana na kazi tumefanya sana, kwa namuamini, sio kwamba ananihadisia, namjua.
Ah, narudi tena kwako bwana. Ngoja kwanza, bwana unajua bwana mganga, unajua bwana mganga. Kijana kuibonge mimi simuelewi. Sikia.
Ndio.
Ile dawa ambayo ulinipa, ile dawa ile kwamba hawezi kuniingia mtu yoyote. Vipi? Nimjaribishe jamaa.
Jaribu.
Nimjaribu jamaa.
Jaribu tuone.
Wewe hujai kuninilia lakini sasa akinishinda sasa unajua. Asante sana bwana. Hebu mwambie jamaa yako kwamba anijaribu nione kama kweli ameiva.
Sasa
mwambie jamaa yako.
Kanyamoto, hebu mjaribu kwanza.
Eh, Kanyamoto, yeye bwana Kanyamoto. Nione kama kweli unaweza, nione kama kweli unaweza Kanyamoto. Si unaweza?
Yaani kuna muda tunaweza tukafanya vitu ambavyo hata serikali ikaja kutuchukia kwa baadaye.
Ah,
kwa sababu wewe ni binadamu na uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Lakini tusifike huko. Naomba acha kunichokoza kijana.
Ah, yani shida ni kwamba bro, maana si umesema umekamilika.
Kwa sababu tunapoenda kufika patakuwa pabaya sana.
Bwana mtazamaji, kama jinsi unavyoweza kusikia hapa, jamaa anasema eti anathibitisha kabisa kwamba eti yeye hapo leo amekamilika kwenye masuala ya uganga na nini, amekamilika. Sasa nataka nijue, nataka nione, yani lengo langu nataka univue shati hapo, nivue shati kiuganga uganga wako, nivue tu shati Shati haipo yani, nijue kama kweli umebana.
Unajua kawaida sisi wataalamu huwa hatupendi hasira inakuwa mbali sana, lakini pia mtu akikukosea akavuka kipimo, basi naweza nikafanya kitu chochote kwa sababu serikali inanijua, nina vibali. Hii kazi sio kwamba nafanya tu.
Ya usinitishie, usinitishie.
Sawa.
Yani vyovyote vile unavyotaka kufanya wewe fanya vyovyote vile unavyotaka kufanya, vyovyote vile. Oh, nataka tumjaribu jamaa wako kama kweli anaweza kunifanya chochote, nataka tumjaribu, unasemaje?
Mjaribu tuone.
Wewe ni mshamba hapo ulipo, hauna uwezo wa kunifanya mimi chochote. Ni fanya chochote kile, fanya chochote kile. Fanya unachojisikia wewe, fanya chochote kile unachojisikia wewe, fanya muda huu niko hapa, fanya chochote kile unachojisikia, fanya.
Wewe kijana wewe unajitakia ubaya na mimi.
Fanya chochote kile unachojisikia kukifanya wewe muda huu, fanya muda huu wewe, fanya muda chochote kile unachojisikia, fanya. Kijana wako muoga.
Na bado anajisuhulisha hapo.
Kijana wako muoga.
Ah, sio muoga hamna.
Eh?
Anakuonea huruma.
We.
Mwepesi wewe.
We.
Unasemaje? Ni kijana mdogo sana. Mdogo mno. Yaani nikikuangalia hata kwenye kijiko hujai. Hata kwenye supuni ya mtoto mdogo hujai wewe. Bado kijana mdogo sana. Acha kuchezea watu kijana. Tafuta maisha yako, sawa? Achana na maisha ya watu.
We. Kamanda. Kamanda, kamanda. Jamaa wako anajua. Jamaa wako anajua.
Mimi nilikwambia.
We, wakina yeye ndo kama Kanyamoto ndo nani?
Yeah. Huyo ndo Kanyamoto.
Wa Kanyamoto. Kanyamoto. Blast umeiva, umeiva, umeiva. Umeiva bwana, ni Kanyamoto umeiva.
Sitaki michezo na watoto wadogo, sawa? Na kuomba uondoke sasa hivi, nitakubadilisha uwe majivu.
Brother, sirudi tena. We, na samahani bana, nitakupigia simu lakini bwana mganga nitakupigia.
Haina shida.
Nitarudi tena.